Akatembea, sisi wote tumuone.
She's able to walk. Is she now able to walk so that we can all see?
Tumuone kama mwanzo alikuwa atembei, tunaweza akatembea akaja hapa kwangu akanifuata tukaenda hivi.
Ndio.
Asante. Mama, naomba unifuate. Kaleni litembea nikilemewa dhambi,
Litembea nikilemewa nilikosa
Nilikosa msaada kuniponya mateso, usifiwe msalaba
kuniponya mateso,
hapa
wa Yesu,
lisifiwe kaburi la
la Emmanuel
linalozidi
linalozidi yote, asifiwe Mwokozi.
asifiwe
Amen.
Jesus.
Yote yanawezekana ukiwa na imani, kikubwa ni kukuza imani yako. Lakini hapa matendo makuu yanayoendelea katika kanisa la Forward in Faith ni moja ya watu ambao wanashuhudia leo hii. Bibi yangu hapa atatuambia ametendewa nini kupitia mtumishi wa Mungu Apostle Anthony Mkane. Mimi naitwa Regina Mloe. Bwana Yesu asifiwe bibi.
Nilikuwa na matatizo ya miguu.
Ulikuwa na matatizo ya miguu. Unaitwa nani na umetokea wapi bibi?
Maria Mligo.
Umetokea wapi?
Ndiyo.
Okay, ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Na miguu.
Kwa muda gani labda hiyo miguu imekusumbua?
Ni muda mrefu. Nimetembea mahospitali mengi. Wanasema tambasi sugu. Mpaka mwezi wa 8 huu tulikuwa huku huku kwa waganga ambao wa jadi. Wakasema ni tambasi sugu.
Na wenyewe wakasema hivyo hivyo.
Wakanipatia dawa za mwezi mmoja.
Ndio.
Nimeenda nimekunywa, nimekunywa, nimemaliza, nimeona unafuu hamuna. Ndio watoto wangu hawa wakasema, mama unasumbuka, ngoja tuende kwenye kanisa la Makambako wakaku ushuhuda.
Ndio, ndio ukafika hapa kanisani.
Tulifika Jumamosi iliyopita.
Ndio.
Tukaja wakatuhudumia. Nilikuwa natembelea mkongoji, na mkongoji siku hiyo wakanipokea, wakasema ujaribu tembei. Nikaanza kusema sasa nitatembea namna gani?
Nitawezaje?
Wakati nilikuwa na miguu mitatu. Wakapokea mkongoji. Mchungaji akasema haya sasa nakuombea. Akaniombea, akaniombea. Akasema sasa tembea. Sasa kutoa mguu naona kama vigumu. Akasema tembea. Nikaona natembea, nikatembea kama hatua kama nne hivi. Ikawa moja kwa moja. Akasema tangia leo utatembelea mkongoji, utakuwa unatembea kwa miguu.
Kwa hiyo toka wamechukua hayo magongo au mkongojo, kwa hiyo saizi hauja, yaani unatembea vizuri kabisa.
Tangia yenyewe Jumamosi waliponipokea mkongoji kawa moja kwa moja mpaka leo.
Unajisikiaje sasa?
Sasa mateso yalikuwa makubwa. Kwa leo najisikia raha.
Naona una furaha kweli yani.
Tena sana. Na nyumbani tutakaporudi watashangaa kuona natembea bila fimbo. Walikuwa wananinyanyua, wananiweka, nashinda pale, wanarudi tena wananichukua, wananiingiza nyumbani.
Maanake wanakutoa, unakaa unaotea jua kidogo, jioni tena wanakutoa.
Wananiingiza ndani. Kwa leo najisikia raha, tena raha kubwa sana kwa kuona naweza kutembea na miguu yangu sasa. Ai jamaa, Mungu huyu. Mateso yalikuwa makubwa.
Yamekwisha sasa.
Sasa yamekwisha.
Vitu gani ambavyo ulikuwa huwezi kuvifanya lakini kwa sasa unaona kabisa unaweza?
Alikuwa ananipikia, watoto wote wameondoka, wengine wameoa. Tulikuwa tumebaki na mwenzangu. Sasa mwenzangu ndio aliyekuwa ananipikia mimi. Unaona hata huruma. Mimi nimekaa na akupikie mwanaume.
Lakini saa hizi kwa imani unaona kabisa hizi kazi zote unaweza kufanya.
Tu nitafanya, mbona alisowea kunisaidia. Sasa taonaka lingine nimemsaidia.
Sasa hongera sana bibi.
Asante sana, mbarikiwe.
Haya, unamwambiaje huyu ambaye anakusikiliza saa hizi? Huenda ikawa na yeye miguu inamsumbua lakini hajui afanye nini. Wewe Mungu amekukomboa.
Nitaenda na wenzangu wanaoteseka kule nyumbani, nitasema jamani, mwende nilikoenda mimi mwenzenu, kwa sababu watakuwa na ushuhuda.
Asante sana bibi yangu.
Asante.
Haya.
Mbarikiwe na nyinyi.
Amina.
Asante.
Naitwa Esther Kilawa, nimetokea Ilembula.
Ni nani kwa bibi?
Mama mzazi.
Ni mama. Juu ya ushuhuda huu ambao ameutoa, wewe kama mtoto unazungumziaje?
Namshukuru Mungu kwa kumponya. Maana tumezunguka mahospitali. Hospitalini walisema wenyewe wameshindwa, akae tu nyumbani.
Na ulianzaje huu? Hii miguu ilianzaje?
Ilianza tu kumuuma kama miaka 5, ila kuzidiwa sana ameanza mwaka jana. Mwaka jana kweli akawa anazidiwa, ikianza kumuuma ni mtu ambaye sasa wa kunyanyua kumnyanyua hawezi kusimama yeye peke yake. Tukaomba pale akawa amekaa vizuri mwaka jana, mwaka huu tena mwezi wa 4 ile hali kajirudia. Ndio tulipogundua kuwa hii ni madhabahu kabisa, maana kila mwezi wa 4 ikifika lazima ile hali ijirudie.
Kila mwezi wa 4.
Kila mwezi wa 4. Tukajua kabisa ni roho kamili tayari imekamata miguu na sio miguu ya kawaida. Ndio alipochukua baba uamuzi wa kusema naomba mpeleke hapo Makambako, nasikia kuna mtumishi. Nikasema baba ndio kuna mtumishi. Akasema kiingilio shilingi ngapi? Nikamwambia baba pale hakuna kiingilio zaidi ya imani yako tu. Ukienda na imani pale unaenda unapona. Namshukuru Mungu kama kweli tulipokuja Jumamosi tukaingia na imani tukamtia nguvu mama yetu, mama amini kuwa unapona. Tunashukuru na yeye aliamini, alivyoomba tu mtumishi. Kwa kweli pale pale alianza kutembea yeye mwenyewe, kitu ambacho kilikuwa sio rahisi.
Ulijisikiaje?
Nilisikia amani dada, maana tayari kuna roho ishaingia kwenye mafarakano kwenye familia. Tunagombana watoto, huyu hataki kumhudumia mama, huyu hataki. Lakini na mimi nikasema Mungu, sihitaji tena hii roho iendelee, kwa sababu kama sisi tutagombana na mama, uponyaji kwa mama anakuwa ni mgumu. Nikasema Mungu, mponye mama yangu arudi kufanya kazi zake kama kawaida, maana sasa alikuwa hawezi kupika, baba mzazi ndo anapika, kitu ambacho mimi kilikuwa kinaniuma kama mtoto. Hata nikikaa kwenye nyumba yangu ni ngumu kukaa kwa amani. Kila nikikumbuka mamangu anauma, mimi nimekaa na amani na ndoa kule, amani kai inaanza kutoweka. Nikasema Mungu, kabla shetani hajaingia kwenye ndoa zetu, tunaomba mponye mama yetu aendelee na shughuli zake kama zamani. Ndio.
Mungu akubariki sana dada yetu.
May God bless you so much.
Unawaambia nini watu wengine wanaokusikia kwa njia ya redio?
And what do you tell others who are hearing us via the radio?
Kumtegemea Mungu kuna faida.
Ndio.
Depending on God is very profitable.
Imani tu kujenga kwa Mungu,
Ndio.
And only faith works.
usijenge kwa wanadamu.
Ndio.
Build your faith to God and not to men.
Jenga imani kwa Mungu.
Amen.
Hajawahi kushindwa na lolote.
God has never failed to
Mungu akubariki sana.
Nami naamini Mungu
do anything.
Ndio.
ametenda kwa mama yangu.
And I believe God that he's my mother.
Na mpaka sasa najua hili tatizo ni mwisho, haliji kujirudia tena kwa jina la
And I know this is the end of this issue.
Amen. Mungu akubariki sana. Mpe Yesu zawadi ya makofi.
May God bless you so much.
Mimi namshukuru Mungu.
I thank God.
Nipo pamoja na dada yangu huyu hapa ni mama yetu.
Ndio,
Tunamshukuru Mungu kwa hatua hii aliyofikia.
We thank God for the state that our mother's reached.
Sababu ni miaka mingi sana amekuwa akiteseka na hiyo hali.
It has been a lot of years he had the challenge.
Amezunguka hospitalini, ametumia dawa nyingi sana.
And we've been going to a lot of hospitals.
Ndio.
Lakini tunaamini kwamba Mungu ni mwaminifu na ametenda. Na
Wewe ni wangapi?
And we believe that God is faithful.
Mimi hapa ni wa mwisho kwa mama yangu.
Wewe ni wa mwisho.
Amen.
Huyu
Huyu hapa ni wa nne.
Huyo ni wa nne.
Ndio.
Hongera sana.
Tupo sita.
Mko sita.
She's saying she's one of the children of this woman that has been prayed
Asante sana. Unajisikiaje unapomwona mama anatembea?
Najisikia amani sana.
previously.
Unajisikia amani sana?
She's saying she's very happy.
Furaha moyoni mwangu kwa sababu kweli kuna wakati hata tunapopigiwa simu na baba kutoka kijijini.
Ndio.
Yaani anapopiga tu simu najua tayari nyumbani hakujakaa sawa.
Nimekuelewa.
Mungu hajawahi kushindwa na jambo lolote. Anamtumishi, tumia mtumishi wake kwa viwango vya juu sana. Tumeona mkono wa Bwana kwa mama yetu na tunafurahi. Hata baba yetu nyumbani tumemwelekeza, amefurahi sana. Ameshindwa tu kuja leo, ilibidi aje ashuhudie na yeye, maana ndio yeye anayekaa muda mrefu na mama. Ndio.
Asante sana.
Amina dada.
Asante.
Kufahamu.
Asante.
Kwa jina lako sikufahamu, lakini nakusikiaga.
Regina Mlole.
Amina, ubarikiwe maana nakusikiaga.
Asante, nashukuru.
Amina dada yangu, Mungu awabariki kwa huduma. Amina.